Tuanze na kuitazama timu yetu ya taifa na tukiwa tunatazamia kabisa michuano ya AFCON 2024, tukiwa Tanzania tayari tumeshakwisha kufuzu kuelekea kucheza AFCON 2024 kule nchini Ivory Coast. Kikosi tayari kimeshakwisha kuitwa na tayari tumewaona pale wachezaji kwa ujumla wake kabisa. Tuanzie hapo, maandalizi yako vipi kwa kuanza?
Maandalizi ni kama unavyofahamu, ukiwa mwanamichezo utakuwa umefuatilia na unajua hatua ambazo tunakwenda nazo. La kwanza kabisa ilikuwa mwalimu kutengeneza kikosi chake, kitu ambacho kimeshafanyika, na tutakuwa tunaweka kambi kule nchini Misri kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 8, na siku ya tarehe 7 ya mwezi Januari tutapata mchezo wa kirafiki kati ya Tanzania na Egypt ambao ni wenyeji wetu kule, kabla ya kwenda Ivory Coast kwa ajili ya kushiriki fainali za AFCON. Na mimi nina matumaini, miongoni mwa mambo ambayo mwalimu alivyokuja mara ya kwanza kabisa alikuwa anajaribu kuyaomba, kuya advocate, ni swala la kushirikisha wachezaji wenye asili ya Kitanzania ambao wako nje ya nchi, ambao tulikuwa tunashindwa kuwapa nafasi. Kwa hiyo tukalishughulikia huku serikalini na tukaweza kupata namna ya kuwashirikisha, na kama unavyofahamu, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri, baadhi yao wameshaanza kuleta matunda moja kwa moja, na ni kitu ambacho we are looking forward kuendelea kukifanya kwa ajili ya kuimarisha timu yetu ya taifa. Kwa hivyo mi na imani nayo, na imani sana na mwalimu tactically, na imani sana na mwalimu kuhusiana na namna anavyoita timu na kwa nini anaita na kila sababu, na ni mtu wa mpira kabisa. Ukikaa naye masaa 3, mjue masaa 2 na dakika 40 mtaongea kuhusu mpira tu, hapepesi macho. Kwa hivyo pengine tutafika mahali ambapo tunaweza kuwa na matumaini ya kufika hatua ambazo hatujawahi kufika kwenye mashindano haya ya AFCON.
Dimbani. Dimbani.